Ngoja, wacha apande, ngoja. Captain's power! Captain's power! Captain's rear! Captain's rear! Captain Jimmy! Leo, leo ni leo. Hey! Captain's dear! Kama si sasa, kama si sasa, tuliwaambia wakadhani sisi ni wajinga.
Ni sasa hivi, ni sasa hivi.
Leo ni leo. Leo. Captain's power! Captain's power! Captain's power! Captain's power! Reject you reject! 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 Captain's power! Captain! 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 Ningetaka asante sana bwana mheshimiwa kwa kuja and thank you for coming in short notice. Kwa NTSA na juu maana tumetuma wakasema hawataenda nyumbani mpaka wakaniangalia wakaniambia, huyu jamaa anataka kumicromanage. Tumepewa mambo hapa ambayo tunataka tukueleze saa hizi, maana kutoka saa hizi it is not business as usual. Na wale watu ambao tunaongea kuhusu tunataka wafanye mambo ngapi? Najua umesoma Kizungu, hata mimi nimesoma Kizungu sana. Ili akaribia hapa, tunataka watu ngapi? Either they close their business and go, ama tufanye kitu kenye wanapanga vizuri. We want, you know what you want them to do? We want to do what? To buy. We want them to do what? We want them to do what? So nataka chairman akaribie hapa ili aweze kushika anakuja hapa, anakuja maana kuja ni wetu, ni wetu sio? Ni wetu ama si wetu? Ni wetu ama si wetu? Kijana ama si kijana? Ni kijana kijana. Unapenda upendi? Unapenda upendi? Kibi Captain, Captain Timmy, Captain Chair. Naomba chairman akuje ili tuongee. Chairman ndio huyu chairman. Chairman karibu ili tuongee na governor to be. Huyu ni kijana mwenzetu. So with all due respect, nataka nichukue microphone hii nipatie bwana chairman, alafu arudishe a welcome bwana Babu Owino. Wenye wanasukumana hapo nyuma, acha kwanza. Acha kwanza. Thank you very much. Chairman.
Asante sana. Kama sio leo hivi, kama sio sasa hivi. Nyinyi mnaona dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Sasa tukiwa na mheshimiwa hapa, nimesikia nimepumua, na ile kukaliwa nilikuwa nimeona tumekaliwa, hii inaweza ona mambo iko sawa. So mheshimiwa, tunashukuru kwa sababu ya kuitika mwito wetu na sisi Kibi ako hapa pamoja nasi, niambiwa nikufahamishe hivyo, na tunashukuru kwa sababu ya umoja ambayo tuko nayo. Mheshimiwa, hao watu wameteseka, tumeteswa na hizi application companies. Tunanunua gari, tunaweka hiyo gari mafuta, tuna service gari, tunaendesha hiyo gari, insurance ni yetu, alafu wanaenda wanaketi peke yao, wanatengeneza bei yenye hawajui inatufinyilia. Hapo ndio tunasema hata sisi tuko na haki kama stakeholders, tufanye bei yenye inaweza kudhibiti ama kugharimikia hiyo magharama yote ya magari. Tumeenda mpaka AA of Kenya, wakatengeneza bei yao, wakasema the running cost of the car, lakini tumeleta hapa NTSA tukapeleka kwa serikali yote na wamekataa kutusikia. Sasa tunasema kama hawatusikii, sisi ndio tutafanya hivyo na tutachukua nguvu mikononi mwetu. Kwa hivyo tunasema saa hii ni wakati wa kupata, na hatutaki kujua sheria inasema namna gani, bora tupate pesa mfukoni. Hatutaki kujua hiyo regulation na vile wanatuambia, bora pesa iwe kwa mfuko. So kwa hayo wacha tu.
Okay, kwa hivyo wapendwa, so tunataka tupatie mheshimiwa nafasi atuongeleshe, amejua kiini ya shida yetu, alafu tutaendelea. Karibu.
Tibim Ubalala Ria, asanteni sana. Faras Ria, asanteni sana. Sasa siku ya leo niko hapa na nyinyi na niko hapa kwa sababu ya shida ambayo mnayapitia. Mimi nawaelewa kabisa na nimejua mmeleta ujumbe NTSA na tunapitisha ujumbe kwa Director General wa NTSA ya kwamba watu wa online drivers lazima waheshimiwe. Hawa watu wetu wana shida mingi sana. Mambo ya kwanza ni ya kwamba kuna 18% yenye imeenda 28% ambayo service providers wanapata. Tuna direct the Director General wa NTSA wahakikishe ya kwamba wa cancel licenses za service providers kwa sababu watu wetu wanateseka sana. Toka 18% mpaka 28%, hiyo ni mingi sana na mingi sana. Inafaa service providers wa stick 18% ama license yao iwe cancel. Jambo pili, kwa watu wa online drivers, nyinyi ni wazazi ambao mko hapa, mko na watoto shuleni ambao mnawalipia school fees, mko na rent ambayo mnalipa, mko na chakula ambayo lazima mnunue, kisha na mko na loan yenye mmetumia kwa kununua gari, kisha mtu anatoka huko achukue pesa zote. Mtakubali hamtakubali? Ni jambo ambalo haimkubali kidogo, sababu usipopata pesa hautaweza kulipia karo ya shule. Usipopata pesa hutaweza kulipa kodi ya nyumba. Usipopata pesa hutaweza kununua chakula. Usipopata pesa hata mechanic hatapata kazi ya kufanya kazi kwa hii gari ya service. Na pia msipopata pesa hata mtu wa insurance hataweza kucollect pesa ya insurance. Kwa hivyo tuna send strict information na message kwa NTSA. Hii ni mambo ambayo within one day inafaa tupeane ultimatum ya 24 hours. Wahakikishe ya kwamba hii shida ya online drivers itatuliwe kwa haraka zaidi. Na County Government of Nairobi, watu wa online drivers hawafai washikwe hata kidogo. Maanake hawa ni wale mahasla ambao Ruto alisema atawatoa kuwapeleka wapi? Juu. Hatutaki pesa yenu itoke chini na ipotee kule juu. Tunataka maisha yenyu ndio itolewe chini ya kwenda juu. Kwa hivyo hii mambo yenyu tunafungua bunge on 17th. Mimi mtasikia ninapeleka hii jambo na nitahakikisha ya kwamba tupige hii mambo ya online drivers mpaka siku yenye mta succeed. Na nikiwaita maandamano mnatoka mnakuja tunaandamana. Makarau ria, makarau tibim, tear gas, tear gas lala. Hakuna maandamano iliyo nzuri bila tear gas, bwana OCPD. Baada asanteni sana, Mungu awabariki, niko na nyinyi. Sawa sawa. Yes.
Before you go, tulikuwa tumeambiwa tumefanya PR mingi, umeaddress yote. Kuna kitu pia nataka tu, si amesema mambo ya bunge kufunguliwa. Kuna impunitive microfinance institution. Wanatuuzia gari ya 0.6 million, dereva analipa 3 million and above. Hata wao we want them to bankrupt. Jambo lingine, NTSA wametuambia tukuje hapa kesho, na ametuambia tukuje hapa kesho asubuhi. Tutakuja hapa na tutoki hapa kama Uber, Faras na Bolt kama hawajafanya nini, hawajafungwa.
Hawajafanya nini? Captain Power, Captain Timmy. Bwana, ukijibu pia tunakuwa magavana. Ongea.
Asanteni sana, tumemaliza mazungumzo yetu. Mimi nawaambia hivi, mkitaka msucceed, hata maafisa wetu wanaelewa hii maandamano ni kuwasaidia kupata haki yenyu. Kwa hivyo hii maandamano kama mnaweza ifanya hata kila siku, ama vipi OCPD? Iwe sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Iko ya Babu.